Tuliwaona wengi sana wakati tuko kambini pia sisi. Kuna watu ambao walikuwa hawataki kabisa kutuona sisi tumefika huku Marekani. Walikuwa wanataka sisi tubaki kuwa tunawategemea wao.
Unahongeleaje wale ndugu zetu ambao wanasema ya kwamba haiza wanafurahia ndugu zetu waliobaki Afrika kwenye makambi mbalimbali wasije haiza wasipate nafasi tena ya kuja hapa nchini Marekani? Ina maana kwamba wale watu ambao wanafurahia Trump kusitisha safari za wakimbizi kuingia tena nchini Marekani, unaongeleaje hao watu?
Nicholas, nisogezee kidogo mic mdomoni mwangu. Eti mdomoni mwangu, mdomoni kwangu. Kiukweli kwanza ni swala ambalo linasikitisha sana. Unaona hakuna kitu ambacho ni kibaya zaidi kama utakuwa unamfikiria ndugu yako kupata shida kwenye maisha yake. Hii ni jambo la hatari sana. Mimi niwape tu moyo ndugu zangu ambao wako Afrika na ambao wamebaki kwenye makambi ambako tulikotoka sisi mpaka tumefika hapa, kwamba hakuna jambo gumu, na nawachukia sana, niseme tu kwa ukweli, nawachukia sana watu ambao wanasema hawataki watu wengine, watu ambao wanachukia watu wengine kuja Marekani. Tuliwaona wengi sana wakati tuko kambini pia sisi. Kuna watu ambao walikuwa hawataki kabisa kutuona sisi tumefika huku Marekani. Walikuwa wanataka sisi tubaki kuwa tunawategemea wao, badala ya sisi pia tuje tujitegemee wenyewe. Hili ni swala la hatari. Kama taifa tutakuwa tuna watu wa namna hii, na hivi nawaambia wanisikie vizuri, kama taifa tutakuwa tuna watu wa namna hii wasiopenda maendeleo watu wengine, ndio hao hao wanaovunja moyo watu wengine ambao wanapeleka taarifa tofauti na vile ambavyo inasemekana ndani ya nchi hii. Rais ambaye anaenda kuingia madarakani 2025 mwezi wa kwanza, itakuwa ni tarehe 20 na ngapi hivi?
Tarehe 17.
Tarehe 17. Hajasema kwamba atasitisha, alisema hatositisha safari. Hatositisha safari, lakini atasitisha waingiaji haramu wanaoingia ndani ya nchi ya Marekani. Ndo siku moja niwe kumwambia mtu hivi, rais hana mamlaka ya kuvunja sheria, lakini anaweza akapunguza idadi. Lakini yeye kwenye sera yake anasema hatopunguza idadi, idadi itabaki ile ile ya watu wa kuingia Marekani, but wanaotakiwa kuingia ni watu ambao wako halali. Lakini wale wahamiaji haramu ambao wakija huku wanafanya uhalifu, wengi wana criminal case ambazo ukisikia mara nyingi ni za madawa ya kulevya, wanaua watu kwa silaha. Ndio maana alitangaza kwamba mtu yeyote ambaye ni mgeni atakayemuua Marekani huyu mmoja, kifungo chake itakuwa ni hukumu yake itakuwa ni hukumu ya kifo kwake. Hicho ndo alisema yeye, atakayemuua tu mtu ambaye ni raia wa nini, wa Marekani, na alafu yeye amegundulika kwamba ni mtu aliyeingia Marekani kwa njia isiyo halali, hukumu yake itakuwa ni kifungo cha maisha, maana yake kifo, atahukumiwa kunyongwa, ndo alisema. Sasa ninasikitika sana ndugu zangu ambao tunaishi huku, ambao hawapendi watu wengine kuja Marekani, au watu ni wabaya. Na niwaambie tu ndugu zangu watazamaji, ukimgundua mtu ambaye ana sera au anasema hilo neno, jaribu kutujulisha BG Online TV kwenye comment mapema sana, ili huyo mtu tutamwendea Wabondo, tutaita Wabondo wote tumwendee huyo mtu, maana ni adui huyo mtu, ni muuaji. Hakuna mtu mchawi maishani zaidi ya mtu mnafiki, asiyependa maendeleo ya mtu mwingine.
Asiyependa maendeleo ya mtu mwingine.
Hata kama tunafanya kazi very hard Marekani, tunafanya kazi kabisa kwa joto sana, yani kwa nguvu, wengine hatupati usingizi. Unapata usingizi wa kulala siku mbili tu ndo unalala usiku, lakini siku zingine zote unalala mchana, unalala utafikiri sijui ni nini. Hatuna muda, lakini tunakula vizuri. Unakula kwa muda, hatusikii njaa. Tumeteseka sana kambini. Tulikuwa tunakula Ndugu zetu leo ukiona tunaenda kudepo kule, walikuwa wanaita depo kule store.
Sio kule ya.
Tuenda store tope nyingi nini, tunasukuma vitu vingine tunaleta kichwani, tunasukuma mabaiskeli, watu wanateseka, hawaishi vizuri. Alafu mtu anakuja from nowhere tu anafurahia, alafu anataka eti yule mtu anayeteseka kama yeye alivyokuwa anateseka kwamba asije hapa na yeye asije akayapata haya matunda. Ni kweli hii nchi sio vile tulivyokuwa tunaambiwa kwamba duniani kama mbinguni. Hakuna duniani kama mbinguni. Ni duniani tu hapa hapa. Lakini mifumo ya uendeshaji wa hizi nchi ni tofauti na kule kwetu. Maisha tunayoyaishi hapa, mtu unatafuta hela unaipata kwa muda. Kama unafanya bidii zako za kufanya kazi, kazi zipo kwa wingi. Sasa mtu chakula kipo kwa wingi pia. Unapata chakula kutokana na vile ambavyo unafanya kazi. Hata kama kuna ile opportunity ya kupata food stamp, mtu unaweza kukaa hata miaka mingapi, mwaka mmoja au miezi kadhaa unapewa food stamp. Ukiwa na watoto wengi unaweza kuwa unaingizwa 1000, 1100 ngapi. So inasikitisha hiyo issue kwamba mtu anatamka hataki maendeleo ya watu wengine, watu wengine kuja huku Marekani. Huyo mtu ni adui, mnafiki sana.
Okay, baada ya wewe kuja kusikitishwa na maneno yanayotolewa na baadhi ya watu kusema kwamba hawataki watu wengine, wanapendelea hata Donald Trump waweze kukaza kamba, wakimbizi wengine wasiweze kuja kuingia nchini Marekani. Okay, hayo ni maneno yao na ni maono yao. Wewe maoni yako kwa ndugu zetu ambao wamebaki kwenye makambi ambako tulikotoka sisi wote, na wewe una maono gani? Aweza unapendelea kipi kiweze kutokea kwao?
Mi kwanza hata nataka kambi nzima ya Nyarugusu na kambi zingine zote zilizoko Afrika, watu wote wanyanyuliwe hata kwa siku moja waje hapa. Yaani unajua ile idadi aliyokuwa ameitangaza Obama wakati ule, kama tungenyanyuliwa siku moja kama walivyonyanyulia ndugu zetu wa Afghanistan baada ya yale mapinduzi ya serikali, walinyanyuliwa kwa siku takriban kama zilikuwa siku 7 zile, watu walitoka wote na ndege za kivita za Marekani. Nitamani ile issue ingetokea hata hapa, hata kwenye makambi ya walioko makambi ambayo yamebeba ndugu zetu wakimbizi, kwa sababu kuna harakati pale ambazo haziko sawa, hakuna malezi mazuri. Leo vifo vinakuwa vingi sana ndani ya kambi ya Nyarugusu na makambi mengi sana, vifo vinaripotiwa vingi kuliko idadi ambayo watu wanatakiwa kufa kwa wakati. Marekani sisi hatufi, uliza kambini, kila siku tunaona RIP zaidi ya watu 7, watu 4, watu 3, watu 5, kwa sababu ya mazingira, chakula, lishe haiko sawa, mazingira pia hayako sawa, watu wanalala kwenye nyumba ambazo hazina misingi ya watu kuishi, kulalemo. Lakini bado unasema kwa mdomo wako kwamba eti sitaki, nataka sisi tulioko huku tuliokuja tu ndo tukae. Hii issue inasikitisha. Na niwape moyo ndugu zangu, mtakuja Marekani. Rais anaingia madarakani, hajasema, hajakataza watu ambao ni wakimbizi wenye uhalali wa kuja, ambao serikali imekubali pamoja na Umoja wa Mataifa. Ndugu zangu, mtakuja kwa wingi Marekani, na watakuja kwa wingi kwa sababu
Mtumishi ameshatabiri haya.
watakuja, maana hiyo ni sheria. Hiyo ni sheria ya Umoja wa Mataifa. Hiyo imejadiliwa toka miaka ya 1000 na mia ngapi huko. Sasa ndio maana hata kipindi kile hakusitisha, ila alipunguza nini? Idadi tu.
Mimi niliwahi kusoma inasema kwamba tokea mwaka 1980 ndipo palipoweza kuchukuliwa makubaliano ya nchi yoyote itakayokuwa dola basi ikubali kuchukua kuwa baba wa kulea mataifa yatakayoweza kupatwa na matatizo, wale watu matatizo yoyote, dola inatakiwa iweze kuwalea hao watu.
Yo. Hao watu ndio.
Licha hawatoingia kama vile wanavyopenda wao kuingia, wataingia kisheria, lakini dola ndio inatakiwa kuwalea. Hiyo ni sheria iliyowekwa tokea mwaka 1980.
Ndio.
Marekani kuwa baba mlezi wa wote walioweza kuyaacha makazi yao, nchi zao kwa matatizo mbalimbali, njaa, vita, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa kidini, kuweza kupokelewa Marekani.
Yes. Hiyo baguzi ndio. Unyanyasaji wa kijinsia. Kwa niwaambie tu ndugu zangu kwamba wasikate tamaa na wasikatishwe tamaa na maneno ya watu ambao ni wanafiki. Hata tu niseme hii lugha, samahani kama watanielewa vibaya, ya watu wanafiki. Lakini Marekani Haijasitisha na haitositisha kwa sababu hiyo ni sheria iliyowekwa toka huo mwaka uliosema 1900 na ngapi? 80 Ya 1980.
1980.
Ya 1980 ndio imeundwa hiyo sheria. Ni sheria ya kimataifa. Na dola kama dola inatakiwa iwe na huo mzigo. Nchi ambazo hazibebi watu kwa wingi, wao pia wako ndani ya ule muungano. Ukiangalia Australia, Canada, ukiangalia Sweden na baadhi ya nchi nyingine, Uingereza. Si unaona mpaka leo Uingereza ina haiwaondoi wale ambao ni wakimbizi walioingia kisheria. Lakini ina bunge linajadili kutengeneza sera. Sasa huyu waziri mkuu aliyetoka majuzi kati alikuwa ameandaa sera kwamba wale wote wahamiaji haramu wote ambao wako ndani ya nchi ya Uingereza wote wasafirishwe waende Rwanda.
Ya, wahamiaji haramu hiyo ni kawaida. Tunaona hata Tanzania wanashikwa sana, hata Kongo, Burundi, ni lazima.
Na ndo sera alionayo huyu mgombea Donald Trump. Hana ubaya.
Ndio.
Hana ubaya. Mimi niseme hayo tu kwamba inatosha, na niwaambie mkimgundua mtu yeyote anayetamka hizo sera za kuhamasisha kwamba au labda anasema kwamba anachukia watu kuja Marekani au kuja kwenye nchi za ughaibuni, huyo mtu ni mnafiki na mturipotie naye mapema ili tumweke wazi BG Online TV. Asante sana. Naitwa mtumishi Daudi Tumaini, niko na Nicholas
OG.